Okay, basi na mimi ndani ya nyumba tena ni sehemu yetu tatu katika kitu na kita Love in Time. Matukio tulikwisha kuyapitia wakati anazidi kukumbusha mambo kadha wa kadha, basi nami nikwambie pia usisahau. Tuna jamaa anamuita Chapa the Don, anapatikana pale Tarakia. Amemiliki kona nyingi sana, anauza movie quality kabisa kutoka For Respect Family na madiji wengine wakali unaweza kupata pale. Bila kumsahau Bwana Ebeneza Studio na Ino Town pale Mererani, Moso Karatu, bila kumsahau Pingu na Iringa mashine tatu, Baba Akram Manjoro Pepsi, bila kumsahau Luke the Great kutoka kule Mwanza Mahina. Asante sana kwa mzee mkubwa namuita Bua Sanya Juu na wengine wengi ambao tutazidi kuwataja ikiwa tunazidi kusonga mbele zaidi. Tunaanzia hapa tulipoishia. Binti alikuwa anafuatiliwa, anataka kuguswa tu, mzee Asero alipita naye. Binti hajajua kilichotokea, hajaelewa, kamvuta chemba. Alikuwa ni vampire fulani wa kike, alitaka kumdhuru binti. Ala, anamkia tu, huwezi amini. Akashangaa, we Fox Spirit, unataka nini huku?
狐狸精，
你係吸血族？
Akamuuliza, na wewe ni vampire pia?
我人㗎，只不過喺頭先
Binti asema sikuwa na shida ya kumdhuru mtu, ila ubinti kuna harufu nimeisikia kwake ya mtu ambaye nilikuwa nikimtafuta kwa muda mrefu, anaitwa George. Sasa nimesikia harufu yake kwake, nikataka kumuuliza ubinti anieleze George nitampataje. Ubinti namtafuta George Spencer. Kama unamfahamu George Spencer naomba unisaidie. Nilibakigi tu na kifungo chake, tulipoteana miaka mingi sana iliyopita. Huyu mtu ni mtu muhimu sana kwangu. Anasema zaidi ya miaka 200 nimekuwa nikimtafuta bwana George Spencer.
咋。
Tafadhali kama unamjua naomba unisaidie please.
幾年
Jamaa anasema of course namfahamu, nilimwacha Osaka miaka mingi kidogo iliyopita.
係啊，
Okay, basi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Relax。
Sasa binti ameleta koti huko kamkuta mzee mzima. Asi amekuja. Oh!
佢好快翻嚟。
Si nikwambia atakuja muda si mrefu, huyu hapa boyfriend wako. We nenda kwa jikoni endelea kupika pika mamsosi nini majira ya mchana haya, eh? Akamfungia huko. Sasa nyanya kapata tiketi. Ewe nini? Wewe Fox Spirit umekutana naye wapi bwana? Mimi sina shida na binti. Naomba tafadhali sana. Yaani umemwambia niliko? Eh? Usikute umekuja naye.
你好驚，
Ah, jamaa semempa habari ya mwanamke anayemtafuta. Hujaja naye hapa? Nasema sija naye.
你見佢又，我諗
Ila nimemueleza kitu kimoja tu kwamba sasa niambie mwanamke ni nani?
講我咩事
咩？
Mna mahusiano gani? Ananiambia hamna chochote kikubwa kati yangu mimi na yeye, hakuna chochote. Tena mwanamke mimi ni hatari, yule mwanamke ni monster.
？OK，
Okay. Sasa kama hutoniambia vizuri mna mahusiano gani, siwezi kukusaidia baba, nitamleta hapa. Sasa Spencer ikabidi ampe jamaa hadithi. Anasema kweli, nitakuhadisia. Ni kama ndoto, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Miaka mingi sana iliyopita, miaka 200, akawa anampa hadithi. Ni utangulizi wa kitu ambacho ni Love in Time, DJ Mafia mitamboni kama Car for Respect Family bara mjini. Namba ni zile zile 0769010179 na 0769010172 na 0655451079. Naam. Usisahau tu kwa Arusha, Mbauda sokoni, Morombo, maeneo ya Ngarana Darajani pale. Bila kusahau pia tunapatikana Dar es Salaam, Moshi pamoja na mitaa pale Singida. Ni sehemu ya tatu Love in Time. Anampa hadithi ilivyokuwa. Anasema siku moja alikuwa anapita pita miaka mingi iliyopita. Alimkuta binti alikamatwa na mtego ambaye ndo huyo sasa binti huyu. Na huku nyuma kuna watu walikuwa wakimwandama na kutaka kumuua akisema Fox yani sio binadamu wa kawaida, alitakiwa kudhurika, ya kujua hilo. Anasema alimsaidia binti. Alimsaidia binti. Sasa staili alivyosema wakati namfunga nini, akawa analia kilio fulani cha sex, yani sex kilio. Akantamanisha mwenzako. Sasa unajua tena huyu jamaa kwa wanawake avungage, anasema basi akawa amenitamanisha. Ghafla nikaona hali fulani kama moshi fulani unamtoka binti, nilimkimbia. Sasa wakati namkimbia binti, alibaki na kifungo changu. Kwa ndo ananitafuta mpaka leo kupitia hicho kifungo miaka 200.
我點
Si unajua sio binadamu wa kawaida wanaishi miaka mingi zaidi. Sasa naomba tu simwambie ni kwa mimi simtaki huyu mwanamke, sio binadamu wa kawaida, yani mimi natakaga binadamu tu. Hey, yani ni vampire, hataki mavampa wenzake. Hataka binadamu. Kwa hiyo sitaki kabisa. Usimwelekeze mahali niliko please, nakuomba.
話啦？佢究竟係乜嘢嚟㗎？
Tena ukimuona mwambie uje kuniona tena siku nyingi sana.
咪住，
Sawa eh? Usikute umemwelekeza hapa. Mbona sikia harufu yake? Akamwambia hamna, nimemwambia tuliachana Lusaka. Ambaye safi chali yangu. Basi.
頭先去追 TX 㗎。
Ah, okay. Kazi yetu kubwa ni kumfuatilia TX. Sawa? Sasa binti anafuatilia harufu yako, kwa hiyo tu ujue atakupata tu.
Kwa hiyo alikuwa anamfuata nyuma yule binti, maana alisikia harufu binti sana kujaga mara kwa mara hapa. Wana uwezo mkubwa wa kunusa ni hao fox aina ya vampire. Huko jikoni binti iko busy.
哎呀，
Binti asema jana uliniachia nguo yako, sasa nikawa nimeamua niilete.
個本啦，你睇下有冇
Lakini pia nahitaji kusoma zaidi vile vitabu ambavyo ulinipatia jana. Sasa binti amesoma soma kwa kiasi, kasoma soma mambo fulani fulani. Lakini pia amekuja na kitu fulani, zawadi.
將
Anasema mangu alinituma akasema nikuletee hiyo supu safi, unywe itakusaidia kwa ajili ya kuondoa baridi.
見你要補補血喎，佢仲叫你一定要飲晒佢啊！
Ukitumia itakuondolea baridi.
媽媽講聲多謝。
Kama basi mamako asante sana.
不過你
Na anapika vizuri kweli, chakula chake na kina harufu safi. Anasema ndio, mamangu ni mtaalam sana.
好似我講親邊隻餸好食，佢就會日日煮。有次我話
Anasema ni mpishi mzuri, kila siku anaandaa kitu kizuri kwa ajili yetu. Na ukipata weekend moja basi takaribisha kwetu. Wakati msosi ulikwisha andaliwa pale mezani, taratibu wamejikuta sasa wameshaweka urafiki wa kutosha tu. Haya, piga piga msosi pale paka jioni kaingia tena, stori zikawa mingi sana. Binti akaingia kusoma soma pale mawili matatu, kwa sababu hii ni kampani yake, kwa hiyo anajifunza kupitia mtu huyu.
咁長
Nasema nimetumia muda mrefu hii homework kwa leo sasa, lakini inatosha. Mara kale tu alimfuko anasema bana, hivi vitu ambavyo vita expire vita expire baada ya siku 3. Sasa siwezi kuvimaliza peke yangu, mpelekee mama nyama, sijui vinywaji manini. Yata expire, alikuwa ndani kwa muda mrefu. Sasa kuliko expire akiwa ndani, anagawana na binti ili binti akatumie nyumbani.
特登買俾我㗎，
Si nzuri.
送你返去啊！
Nitakupeleka nyumbani. Unaonaje?
唔使啦，仲咁早，我搭巴士得㗎啦喎。
Binti ambaye muda unatosha, sinaweza kupanda basi, akamwambia nitakupeleka nyumbani. Usijali. Basi hata hivyo ilikuwa hivyo, na siku inafuata judo kwa wale watu vijana wanaopenda judo, yani judo club walikutana na mazoezi yalikuwa yakiendelea kama kawaida. Wako sasa hivi kama mtu sita namna hiyo. Piga tizi mbaya. Mwanzilishi wa mambo haya ni binti wanamuita Layan.
大嘅感覺。
Wanamuita Hilam. Mambo yanasonga mbele, wana ndoto, najua kuna kitu anakiita hobby na kuna kazi. Kwa binti anasoma kwa sababu anategemea kupata kazi nzuri, maisha bora siku zijazo, lakini pia huu mchezo ni hobi yake, anapenda, anaburudisha nafsi. Sasa ishamaliza, binti ana haraka kweli, anataka kwenda kujifunza. Samu akamzuia. Basi baadaye akwenda kwenye friji na cheki kile chakula ambacho alikuwa amepewa na jamaa jana. Kaandaa msosi safi tu. Makorokoro hayo mzee. Ya. Zatengeneza bomu tumboni. Basi mtaalamu yuko huku, kuna mawazo mengi, kuna vitu alikuwa anawaza. Kuna jinsi ambavyo wenyewe wanatumiaga damu fulani special inawasaidia kuendelea kudumu.
餐飯等我啊，唔該。
Basi umepika fresh leo. Hii style ya chakula anapikaga kule kwa Roy. Leo amepika nyumbani. Mara vile vyakula aligaiwa. Haya, siku inafuata darasani kama kawaida, jamaa binti anashangaa leo hamuoni, anamuona Roy lakini yuko busy tu. Hawajakuta hamu ya kumuona inazidi kuongezeka siku hadi siku. Haya. Baadaye Angelina na Tupu na Max wanaingia. Mabesti tu wa kawaida hawa. Honglang hayuko nao tena. Taka kuweka nao urafiki lakini ndio hivyo inashindikana. Mwishowe profesa na ameingia kama kawa.
羅希南，
Lohela, njoo mbele. Kama kawaida ubinti waga anashikaga nafasi ya mwisho kila siku. Sasa akaitwa mbele. Profesa akamuita.
羅希南，
Lohela, nimesema njoo mbele.
你同阿 Roy 做嗰份 assignment
Hii assignment tuliofanya pamoja na Roy imeenda vema.
都非常選用嘅 case 相當吸引，非
Uko vizuri sana, umefanya vizuri kwa na kila sababu kupongezwa. Inaonekana kampani hiyo imekufaa zaidi. Alipata sifa njema. Nashukuru sana profesa. Jamani asante. Hata siku moja binti
交
hajaipataga marks hapa shuleni. Sasa hongera seda.
事教翻其實大學
Anasema basi vizuri, nafikiri tunaweza tukaendelea zaidi.
呢啲所謂實至名歸。
Profesa, endelea na mipango mingine kama kawaida. Walipotoka sasa baadaye, binti aliona kweli kuna sababu kumshukuru Roy kwa sababu amemsaidia. Hey Roy jamani, nashukuru sana, asante.
多謝你。
Asante sana jamani.
唉，呢一封
Yaani sijawahi kusifiwaga hata siku moja, wala sijawahi kupataga A hata siku moja. Yaani umenisaidia sana.
包個
Yaani kwenye test nimefanya vizuri, nashukuru sana.
手啊，pass 都偷笑啦。
Umenisaidia hata sijui nitakulipaje.
唔使啊，
Akaambia ina shida. Binti asema basi nataka niandae chakula kizuri kitakuwa kama shukrani yangu.
就咖喱炒飯啦。
好啊，咁今晚8點。
Basi nitakuja kwako jioni. Jamaa sasa basi mimi nitaandaa chakula safi, itakuwa hivyo.
記者啊，可唔可以揾你同羅希南一齊？
Yaani tunaomba tuwapige picha moja jamani.
推薦。
Kuja waandishi habari, pige picha moja jamani. Najua kijana ni kijana maarufu sana hapa.
Sorry，唔得閒。
Samani. Niko busy, sitaki picha.
羅希南你做代表啊？
Na tukupige basi. Mimi kwani mimi ni nani? Anaambia ukiongea na mtu superstar naona superstar tayari. Ngoja tukupige hata picha basi. Wanamsumbua binti kuwa na Roy tu tayari ustawi umeshakuja. Hii inamfanya bibi Angelina kuumia roho. Sasa binti anajifanya ni special sana nini? Mbona anapata bahati?
點？
Kama achana naye, ngoja tutaona mwisho wake utafikia wapi. Wivu tu. Sasa baadaye binti kama kawaida shamaliza shughuli zake, anafunga kabati chake, anarudi pale kwenye ile store kwa ajili ya shughuli zake za jioni.
走先啦。做咩啊？跌咗啊？
Sasa ameshamaliza ndo anataka kuondoka na appointment na Roy. Mara Sam akaanza tu makusudi, oh, sijui kuna kitu nimepoteza ufunguo, yani kidani fulani cha ufunguo kimepotea. Wakaanza kutafuta sasa. Muda unazidi kwenda, appointment ilikuwa ni saa 12 jioni. Jamaa Kuroi akawa ameandaa msosi kwa sababu binti amemwambia atakuja. Anamshukuru zaidi kwa jinsi ambavyo alimsaidia, urafiki wao umezaa matunda mema. Sasa wanatafuta mpaka kwenye matakataka huku. Sam anasema basi inatosha.
我唔阻你。
Tuliambiwa na appointment mahali, wewe nenda tu.
個鎖匙扣好辛苦。
Akasema sasa lazima tutafute kesho, uchafu ukienda kutupa hutopata tena. Kwa lazima tutafute hadi tupate, sio tukubali hasara. Wakajitahidi kutafuta kweli. Jamaangu mawazo akaenda mbali, jinsi ambavyo binti anamjali na hichi kidude walikinunuaga siku moja hivi walipokuwa picnic.
嘅。
Anakumbuka ile siku. Hiyo siku walienda huku na kule nini, wakala vyakula nini, ni muda tu anakumbuka ni kitambo kidogo yani.
啊！
Wakacheza michezo fulani fulani. Basi tu hizi ni siku zilizopita. Mzee mkubwa Sam anakumbuka. Anampenda sana binti. Hajawahi kumwambiaga tu, lakini anaamini kwa siku atamueleza. Nimekipata hichi hapa. Sasa ndo anakipata sasa hivi kidubwasha cha funguo. Yaani hicho tu ndo alikuwa anatafuta muda wote.
多謝啊！
Hasi safi sana. Asante. Yo. Anacheki muda sema Mungu wangu sasa ishachelewa. Kwa appointment yako vipi? Nenda chap, binti sema ishachelewa. Ngoja nipokee simu. Binti akacheki muda umeenda kweli. Da. Basi kabidi ampigie jamaa simu. Mtaalamu yuko huku. Bado anamsubiri binti. Oya.
駱希南啱打嚟，話佢今晚嚟唔到喎。我
Laila amepiga simu bana.
你啊，
Amesema hataweza kuja, muda umeenda sana. Wewe tumie tu chakula.
你打俾佢啊。
Sawa.
唔使。
Okay, poa, haina shida, nimeshashiba. Kairisha chakula ulichokipika naye akakimwaga. Jamaa kaona hii kazi kweli kweli. Kazira chakula mazima. Binti kampa appointment fake, ameshindwa kuitimiza. Sasa baadaye binti anapata taarifa.
希南，
Leila, hasi George naongea. Sero inaonekana amechukia sana ni kwa kitendo ulichokifanya.
你知啦，撞啱今日佢
So najua sasa pia birthday yake imekwisha kukaribia. Kaambia kwani leo? Naambia ndio, nakumbuka kadi ambayo nimekupa mwezi uliopita. Kwa pia ujiandae tumfanyie bonge surprise siku birthday yake, kwa sababu hata hivyo hajapenda, amechukia. Na leo ilikuwa ni siku muhimu sana kwake. Yaani kumbe leo ndio ilikuwa siku birthday, afu jamaa kutaka isherekewe popote iwe kawaida. Kwa hiyo aliandaa chakula tu kwa ajili ya kusherehekea na binti na akamwangusha. Unaona ngoma hii? Kwa hiyo birthday ilikuwa ni leo. Kaifanya kawaida tu. Sasa binti alipojua ni hivyo, ikabidi airishe kila kitu aje tena, na alikusha airisha. Hey Roy jamani.
你點會嚟？
Kwa nini umekuja na ulishasema hutaweza kuja? Anasema samahani.
等等，
唔使，
Subiri ngoja nikupikia. Anasema haina shida, sina njaa tena.
成晚冇食過嘢啦。
Oh jamani, utakuwa umechukia eh?
都話
Ah, kama haina shida.
啲嘢我抌晒。
Kila kitu ni sawa, wewe unaweza kwenda tu. Kuwa free, jiachie.
我嚟啊！
Basi njoo, njoo nikuonyeshe kitu. Binti kumbe toka alipopewa ile kadi alishafanya maandalizi, ingawa alisahau. Lakini alifanya kwa kiasi kidogo tu kwa jinsi alivyojiandaa. Haya, kapika chakula ilikuwa imefika kwenye kificha kwenye bega, nampa jamaa hataki. Aha, kamletea pipi tamu hii kweli, yani onja. Kula basi. Hapo ni mabesti tu wa kawaida. Amekasirika sana binti, muda waliokubaliana. Kala.
好唔好食啊？
Pipi tamu nzuri.
嗯。
Sasa ngoja tusichelewe muda. Dakika chache, happy birthday. Hiyo keki mzee ameiandaa.
你點
Umejuaje kwamba leo ni birthday yangu? Naambia usijali.
嚟，發，
Wewe ng'ata keki. Ng'ata uone nini kinakwenda kutokea.
你望住嗰度，
Angalia kule. Sawa eh? Wakati tunang'ata angalia kule. Tunahesabu mpaka 3, alafu unang'ata. Sawa?
小心啲許個願先啦。
Sawa eh? Shangaa niangalie kule kuna nini sasa. Okay?
去咗啦？
Nimeshaamua, twende.
好，預備，
Okay, sasa tunaanza. 1, 2, 3.
二，
Ng'ata. Puliza. Kitu kikashika vwa.
四，
Happy birthday. Ni kitu kidogo lakini kwa surprise ya kufa mtu yani. Alisikia raha popo akamba asante sana. Kula sasa keki yako birthday hata kama ni ndogo.
嗱，
多謝。
Okay, asante.
我哋仲有好多嘢食啊，唔好俾佢停。
Kuna vitu vingi vya dukani nimevileta viko hapa.
我細個屋企好窮噶，不過咧，
Familia yetu ilikuwa maskini sana nilipokuwaga mdogo. Sikuwahi kufanyaga birthday hata siku moja.
碟雞手緊啲嘅時候
Kwa sababu pia pesa ilikuwa hakuna.
咧，你細個生日嘅時候點過噶？
Ila nimesikia raha sana kusherehekea birthday yako leo tukiwa wawili tu.
其實我有好多年冇慶祝過生日。
Jamaa anasema nimesherehekea birthday nyingi sana.
啫喎，
Anasema kii birthday ni kitu cha muhimu sana.
記得一清二楚。
Kinasherehekewa kwa mwaka mara moja tu.
如果你係我，
Jamaa amesherekeaga nyingi maana na miaka mingi huyo binti hamjui tu.
係咪因為冇屋企人陪你過生日啊？
Kwa sababu hukuwa na familia sasa uliwezaje kusherehekea? Nasema hamna. Tulikuwa tukisherehekea tu hivyo hivyo.
好飽啊！
Haya, maswali ni mengi.
消化完再消滅佢哋。
Stories hapa na pale, muda unazidi kwenda.
好啦，
Anasema hii hali ni nzuri sana.
咁大嘅月亮，
Ukiona mwezi mkubwa namna hii basi ujue ni bahati.
緊咩咧？
Mnaonaje mwezi? Binti miayo ya kutosha. Shachoka, muda umeenda.
緊電視啊，定玩緊電腦咧？嗬？
Nasema nafikiri ni taa kubwa Mungu amejiwashia saizi, anacheza game nini, kawasha kompyuta, anafanya vitu vyake, taa ya Mungu imewaka. Mwezi. Binti ana vituko mwisho. Anapitiwa na usingizi. Anamwangukia jamaa hapo kifuani. Haya, lakini amempa company usiku kucha mpaka asubuhi. Best tu wa kawaida. Hakuna hisia zozote hapo mzee. Hiyo ni kiulaya ulaya, kibongo bongo haifai. Hatari sana hii. Asubuhi kuna kucha tena siku nyingine. Hello. Binti bado yuko pale anashangaa kumekucha. Hali ya hewa safi, kumekucha, kuko poa kabisa. Binti amempa company jamaa yake mpaka siku hiyo inafuata. Asubuhi ilikuwa ni siku njema sana.
啊！
Haya, naona sasa jua limeshuka tena.
唔知自己瞓着咗。
Sijajua hata ni saa ngapi usingizi ulinipitia.
要
Anasema mna shida.
我生日噶嘛，點可以瞓？
Nimespendi siku nzima birthday pamoja na wewe. Wewe usiku ndio ulikuwa usiku wa kuingia birthday yake.
生日根本唔重要。
Anasema na birthday sio kitu muhimu sana. Anasema hapana, birthday ni kitu cha muhimu sana. Basi haikuishia tu pale.
Siku nifuata hiyo, maana ndio siku yake birthday. Sasa walishasherekea usiku, siku yake sasa, binti akaamua kumtoa out, kumfurahisha tu, akimshukuru pia kwa sababu amekuwa msaada mkubwa sana kwake, mara nyingi amekuwa akimsaidia. Haya, huko na kule, basi mambo yanazidi kwenda safi sana.